Day at Uasin Gishu Primary School in Eldoret turned chaotic, prompting police officers to disperse charged parents and pupils using teargas. Several pupils and parents were injured when angry parents sought to eject outsiders who were allegedly living in teachers' quarters. Here's KTN's Elvis Kosgei with the drama.
Parents, teachers and pupils had gathered in their hundreds to pray for Class 8 candidates sitting for Kenya Certificate of Primary Education 2018 at Uasin Gishu Primary School. The same occasion was to be used to bid farewell to their teacher. Hell broke loose as the angry parents and pupils stormed out of the meeting to the staff houses, prompting the police to fire gunshots in the air to disperse the demonstrators.
Nafasi kuishi katika shule. Wamejipa, si wamepewa nafasi, wamejipa nafasi. Na wanasema wako na nguvu ambao hakuna chochote kinaweza tendeka juu yao. Wameketi katika hii shule, wanaleta insecurity.
Tulikuwa na prayer day ya watoto yetu ya standard 8 na tukagundua ya kwamba kuna manyumba zenye zimekaliwa na watu wenye sio wa shule, sio staff na sio walimu, na hizi nyumba zimekaliwa kwa muda mrefu.
Hiyo manyumba ya kona huko nasikia wanafunzi wanauziwa madawa ya kulevya, na kuna mwingine amefungua hoteli hapo ndani akiwauzia wanafunzi chakula.
According to Eldoret West OCPD Zakaria Bitok, several parents have been arrested in connection with the incident and will be charged for creating disturbance. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.